Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kubwa sana tunazitoa kwa walio tayarisha hii muhadhara nchini Belgique, Antwerpen, na tunawashukuru Waislamu wote mliojitahidi kufika kwa siku ya leo. Naam, tuko pamoja na shekhe wetu Qudra. Tulikuwa tunamuomba inshallah kwa watu hawakujaliwa kufika, kwa kuwa walifika leo wengi, lakini kuna wengine hawakujaliwa kufika siku ya leo. Lakini tulikuwa tunamuomba kwa uchache, kwa maneno madogo atuambie ama atupe naswaha kutokana na siku ya leo. Muhadhara wetu ulikuwa ni kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna wengi sana hawakupata hii fursa ya kuwa na sisi, kuwa pamoja na sisi, lakini tunamwomba Sheikh kwa uchache atupe maneno machache insha Allah, ili faida ipatikane kwa ndugu na marafiki hawakujaliwa kufika. Tafadhali Sheikh.
Naam, kwanza alhamdulillahi rabbil alamina, naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikizipeleka sala na salamu kwa mtume wetu, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema. Kwa kweli natoa shukurani za dhati kwa Waislamu wote ambao waliohudhuria katika siku yetu hii ya leo. Ni siku ambayo ilikuwa adhimu tukufu kwetu, tulitarajia kwa siku nyingi, na alhamdulillah kama vile mlivyoona Waislamu wamehudhuria kwa shangwe, kwa shauku iliyokuwa kubwa. Mashekhe zetu ametupa madarasa ambayo yalikuwa ni muhimu kwetu. Kwa kweli tunashukuru sana mashekhe zetu. Na jambo lingine tunapenda kuwakumbusha Waislamu pindi ambapo madarasa kama vile haya yanapotokea, kuweza kujihimiza, kuweza kufika, kwa sababu ya kuweza kufika kunakuwa faida kubwa ambazo watu wanazipata, yale ambao walikuwa wengi hawajui katika nini, katika huenda katika masala ya dini yetu.
Naam Ustaz, tunasikia ni mwezi wa Ramadhani, lakini labda huenda wengi hawaelewi, hawafahamu ni mwezi wa kazi gani, ni mwezi wa kufanya mambo gani, ni jambo lipi tutakalo Mwenyezi Mungu alituamrisha tufanye mwa huyu mwezi, ama huyu mwezi ulikuja kwa sababu gani? Sisi tunasikia ni kufunga, lakini hatujui ni kufunga tu ama kuna wengine mambo tofauti tunaweza kufanya.
Naam, suala zima hili Ramadhani imekuja kwa nini? Lengo la Ramadhani imekuja kama ni malezi ya nafsi katika yale ambayo mwanadamu anakuwa anayafanya katika miezi yote. Ramadhani imekuja kama vile kulea moyo katika yale mambo ambayo mtu ameshinda nayo, ameishi nayo katika mwaka mzima. Sasa hii Ramadhani inakuja kukufanya nini? Uendelee, yani iwe kama ni entraînement ya mwezi mmoja ya kuweza kuacha mambo ya maasi na mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ikusaidie kuweza kuingia katika miezi mingine. Huu mwezi ulikuwa ni kama entraînement. Hili ni jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameleta kwetu. Pia huu ni mwezi wa ibada ambao sio mwezi wa kulala au mwezi wa kula. Wengi tumeifanya Ramadhani kwamba ni kula sana, kulala sana. Wengine nafikia mpaka mtu anashindwa hata kufanya kazi, analala mchana mzima. Kumbe wakati kama vile wa Ramadhani ni wakati wa kupatia kheri nyingi, kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa, atakayesoma qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad moja. Wengi sana katika Waislamu ukiwagusa upande wa Qur'ani wanakwambia hatujui kusoma Qur'ani, lakini qul huwallahu moja, Mtume anakupa faida ya kwamba unajengewa nyumba peponi. Na qul huwallahu moja inachukua mfano wa robo ya Qur'ani. Muislam haujui kusoma Qur'ani, lakini inatosheleza qul huwallahu ukaikariri zile sura ambazo unazozijua ukazikariri, hizi utapata malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Mtume anasema man qaraa harf, atakayesoma hurufu moja katika kitabu cha Allah falahu ashra, Mwenyezi Mungu anampa ujira wa kila thawabu moja, kila hurufu moja thawabu 10. Kisha Mtume akasema na sio 10, bali Mwenyezi Mungu anayapanua, ni katika siku za kawaida. Je, ndani ya Ramadhani Muislamu ukisoma Qur'ani malipo ni makubwa, na huu ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa kufanya kheri, mwezi wa kutoa sadaka. Hii ndiyo tadribati ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwetu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utulee tutoke katika Ramadhani tumesafika na tumepata mengi zaidi ya kutusaidia huko mbele katika miezi mingine.
Naam Sheikh, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga na kufanya ibada nyingi tofauti. Sheikh, swali langu nauliza, ni mtu gani anayefaa kufunga na ni mtu gani hafai kufunga? Kwa kuwa tukisema ni kufunga, ni watu wote kwa ujumla wanafaa kufunga ama kuna baadhi ya watu wanafaa kufunga na wengine hawafai kufunga?
Naam, mtu ambaye kwanza anafaa kufunga kwanza Muslim, ni Muislam, kwanza uwe ni Muislam. Kama huko Muislam saumu yako haisi. Kisha balighun aqil, uwe umefikia kunako umri wa baligh na akili iwe inafanya kazi. Mtu mwingine muqimun, mtu ambaye yuko nyumbani, maanake si msafiri. Hawa ni watu ambao sheria imewalazimisha kwamba kwao ni wajibu kuweza kufunga. Ima ikiwa mtu atapatiwa na udhuru, mathalan mtu ni mgonjwa, huyu Ramadhani kwake sio wajibu. Kwa sababu gani? Amepatwa na udhuru ya kisheria, na huyu ugonjwa utatazamwa, je, ni ugonjwa unatarajiwa kupona au hautarajiwi kupona? Ikiwa ni ugonjwa ambao unatarajiwa kupona, huyu mtu atafanya nini? Atakula kisha atalipa baada ya Ramadhani. Na ikiwa ni ugonjwa ambao hautarajiwi kupona, huyu mtu ataweza kulishiza. Mtu mwingine ambaye haruhusiwi kufunga ni mtu ambaye ni mwenda wazimu. Huyu mtu ambaye akili yake haifanyi kazi, huyu haruhusiwi kufunga. Hao ndio ambao wanafaa kufunga na wale ambao hawafai kufunga. Na mwanamke ambaye tayari kisha safika kutoka katika hedhi au nifasi, hao wanafaa kufunga. Naam.
Naam Sheikh, swali langu la mwisho la kumalizia, nilikuwa nauliza Sheikh, watu wengi popote tulipo tunasikia kufunga, watu wengi wanaacha maasi muda wa Ramadhani. Ramadhani inakuja, mtu alikuwa anavuta bangi, sigara, labda alikuwa anafanya mambo yengine tofauti, anayaacha, lakini anarudi tena nyuma ya Ramadhani anayarejea. Inakuwaje mbele ya Allah? Somo yake haikumgeuza, tuseme kama haikumgeuza, ama alifunga kweli na tena kafunga kwa nia ya kufunga kweli, lakini nyuma ya Ramadhani akarudi kwa yale maasi, inakuwaje mbele ya Allah huyu mtu?
Naam. Mtu kama vile huyu, ukiona kipimo, ulama walitueleza kipimo cha kutazama kwamba Ramadhani yako Allah Subhanahu wa Ta'ala ingawa kaitazama kwa jicho lizuri, ni pale ambapo utamaliza Ramadhani ukaona kwamba umekuwa mwenye kudumu katika mambo ya kheri. Na ikiwa kwamba unaona Ramadhani umeimaliza na baada ya Ramadhani ukajikuta umerejea kunako mambo ya maasi, lazima ukuwe na walakini na saumu yako. Na ndio ile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema mwisho wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akukose sehemu zote za maasi na akuone sehemu zote ambazo ni za kheri alizokuamrisha. Ndio lengo la saumu kwetu sisi, ni watu kuwa na ucha Mungu, na ucha Mungu ndio chombo kikubwa ambacho kinachomzuia mtu kwenda kwenye maasi.
Naam.